Mungu abariki wale ambao wamenitangulia, Mama Becky, Papa Trésor. Merci beaucoup. Je vais parler dans quelques minutes na ndakuwa mimi natoka hapa. Je te promets que utabarikiwa mwa quelques minutes. Bwana Yesu asifiwe. Tom, haja ya kizazi hiki. The need of this generation. Acte chapitre 28. Mimi nasoma verset 30 mpaka ku 31. Mimi nasoma katika jina la Yesu. Mais Paul demeura 2 ans entiers dans une maison qu'il avait louée pour lui, où il recevait tous ceux qui le venaient voir, prêchant le royaume de Dieu et enseignait les choses qui regardent le Seigneur Jésus-Christ avec toute liberté de parler et sans aucun empêchement. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Les besoins de cette génération. Kwa wenye wanijue kwa majina ni Doctor Joe. Je vais te demander usiere ceinture yako pour quelques minutes, unisikie kwa mimi natafuta enda. Mtu wa Mungu amehubiri mzuri sana. Mungu ambariki kwa yale ambayo amefanya. Nimesoma kitabu ya Matendo ya Mitume, mais avant siafika kule, mniruhusu nirudie mkitabu ya Mwanzo. Kitabu ya Mwanzo ni kitabu yenye iliandikiwa na mtumishi wa Mungu Musa. Abrahamu aliishi mbele ya Musa hata kama alikuwa baba wa imani, hakupata neema ya kujua nini ilipitikana mwanzo. Yakobo aliona mbingu zilifunguka, malaika wakipanda wakishuka, ya kujua nini ilipitikana kwa kitabu cha Mwanzo. Isaka alipata neema ya kuwa na uwezo ya kugusa vitu na vinazalana, ya kujua nini ilipitikana kwa kitabu ya Mwanzo. Hata Noa alijenga safina ya kujua nini ilipitikana kwa kitabu ya Mwanzo. Mimi nadhani sasa Noa mbinguni leo njoo anaanza kujua kama yeye wa kwanza mwenye aliona mvula. Juu akujuaka kama mvula ilikuwa kayanyeshaka kwa wenye walifanyia nini? Wenye walimtanguliaka. Lakini kitabu ya Mwanzo inakiandikiwa na mtumishi wa Mungu Musa. Pourquoi Musa? Mukila generation kuna kuwaka mtu mwenye Mungu anachagulaka juu achapie wengine trajectoire yenye watatembelea ndani. Kuko gisi ukitangulia, kila nyumba yenye inajengewa bila architect, ile nyumba haina qualité za kukua nyumba. Kila nyumba inapasha kuwa na mwenye alifanya nini? Mwenye aliichapia. Kenye mimi nashangalia njoo hiki. Musa alizaliwa akatupiwa katika maji akalogotewa, mtu mwenye ana historia ya mzuri, akakuwa muuaji, akakimbia. Ni mtu ambaye wana Mungu anakia mchagula na iko naita na iko nachunga manyama wala kondoo za baba yake mkwe. Me Mungu anamrudisha mkitabu ya Mwanzo. Juu ya nini? Kila mara Mungu anapochagula mtu mkizazi anaanzaka kwanza kuelewesha nini lipitaka avant wewe jue ujue nini yenye uwezi fanya msaison yako. Paske byenye bilipita kabla yako binaweza kuwa shimu kama uvijue wewe kurépéter même histoire na unashindwa kwenye wengine walishindwa. Kenye kilifanya Musa aende mbali na Mungu, juu alijua haiko mie njua kwanza kuongea na Mungu. Kuna wale waliongea na Mungu lakini walishindwa sababu hawakujua nini inatakiwa wafanye. Musa anajua haiko mie njua kwanza kuongea na Mungu. Adamu aliongea na Mungu katika bustani ya Edeni lakini alishindwa. Haikuishia pale. Kaini hata kama aligeuka mubaya alisikia sauti ya Mungu lakini alishindwa. Haikuishia pale. Noa alisikia sauti ya Mungu lakini akalewa. Inamaanisha nini? Haiko juu tuko mkizazi yenye prophétique iko kila fasi ndio iko nazuiza watu wasishindwe. Kenye kinafanya watu washindwe haiko juu sauti ya Mungu haiko. Kenye kinafanya watu washindwe ni juu sauti ya Mungu iko na hatujua wenye walitutanguliaka walishindwa wapi.
Tuko mu generation benye walitutangulia banavala maveste tellement que banavala maveste, banashindwa tuonesha milonda yao, banashindwa tuonesha baliangukaka wapi, balishindwaka wapi, baligongewaka wapi. Na shie tunatembea mudunia yenye juu ulishajazwa unazania njo taenda mbali. Ndugu yangu, haiko force njo napelekana mbali, experience ya mwenye alikutanguliaka njo yenye nakupelekaka mbali. Kuna mtu ambaye tunaanza elewana hapa. Nini napitikana mkitabu ya Mwanzo? Mungu anakuya, mwanadamu anafanya zambi, Mungu anachinja kondoo. Me kenye kinanifurahisha njoo hiki, anaahidi mwanamke kama mbegu yako itakuya na itaangusha shetani. Mwanadamu anazania ametoka mubustani ya Edeni yeye peke, kumbe Mungu alishachinja Yesu Kristo, anamupatia ngozi na anamfuchika sadaka. Adamu anatembea miaka ya mingi, kumbe kwenye iko anatembea naka ngozi meachuwake sadaka ni nini? Ndio maana ilafali Mungu ambie mwanamke umejaliwa neema kuliko wanawake wote. Juu ya nini? Wewe ndio ulitokanaka ngozi mu jardin d'Eden. Il faut sasa mwenye iko na roho akia tuele ile ngozi. Ni kusema nini? Kila mwenye Mungu alishapatia ahadi, wewe ndio ngozi ya ile ahadi. Kenye uko na chunga tu ni manifestation ya ile prophecy yenye Mungu alishakatia yulu yako. Sasa nakwambia wewe ndio Joseph wa jamani wa iko erere. Mungu anajua kama avant uzaliwa alikuwa kalishakufanya Joseph. Mais kenye uko na chunga tu ila il faut bibi ya Potifare akuye, il faut ndoto ya Farao ikuye, il faut wandugu wakuchukie juu ufike kwenye uko naenda. Bwana amenituma niambie mtu mmoja hivi, hautakufa muzile shida zenye uko unapitia ndani. Ni mwenendo ya kukufikisha kwenye Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Tusikiane hapa polepole. Haikuishia pale. Kitabu ya Kutoka inakuya. Mkitabu ya Kutoka tunaona kondoo inachinjwa. Lakini kenye kinanishangaza njoo hiki, wakati kondoo inachinjwa, Yesu Kristo alipozaliwa akarudia Misri. Pourquoi Jésus Christ arudie Misri? Utakumbuka mie na weye kwenye kondoo ilikufa ya kwanza haiko mu jardin d'Eden, juu jardin d'Eden haiko dunia. Kwenye kondoo ilikufa ya kwanza ni Misri. Sasa ilafali kondoo yenye nazaliwa iende toshe maisha kwenye libakiaka irudiane. Pourquoi? Parce que Biblia inasema hivi, wazaliwa wa kwanza ndio wenye walikufa Misri. Ila fali mzaliwa wa kwanza aende kwenye wengine wanakufaka, yeye asikufe. Parce que kinye kinakufanya kuwe veritable ni uweze kwenye wengine walishindwaka. Hatutakuita predikatere wa nguvu wala profete wa nguvu juu uko na tabiri vya ulisikia. Hatutakuita mwimbaji wa nguvu juu uko naimba nyimbo ya Mike Kalambay. Niambie nyimbo yenye ulishapata musekre yako, niitike kama uko mwimbaji wa nguvu. Paske kenye kinanionyesha kama uko mtu wa nguvu ni vyenye unatosha musekre, hapana kukopia vyenye mwingine alishaleta partir ya sekre. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaenda kwenye wengine walikufaka, yeye anafanya nini? Anaishi. Manake anatuambia siko tu kondoo yenye ilikosa ngozi, meosi niko kondoo yenye inaweza ishi kwenye wengine walikufaka. Besoin ya hiki sasa iko na haja ya watu wenye wataweza kwenye wengine walikufiaka. Una kenye kitafanya watu wakuogope ni juu ukamate mikrofoni wenye walikutanguliaka walikamataka meweso na ikamata, sida zinaanguka, kansere zinaanguka, ame zinakuia Yesu. Probleme haiko mikrofone, probleme ni zoe yenye nakia nyuma ya mikrofone. Ndio maana Musa akiwa na Mungu anaweza ongea hata kama ajue ongea, menatire itamusikia. Juu natire haisikiake langage, natire nasikiaka puissance. Bwana Yesu asifiwe. We dada unaingia mu maombi, me mwanaume anakulilisha na ule mwanaume anaenda hakuna kitu kinamtokea. Mimi nalia, Mungu atamuta Mungu.
Haiko juu unavala t-shirt ya Airtel mtauni njoo kusema mezo ya Airtel na kuyua. Unaweza vala t-shirt ya Airtel me balikukopesha hayo. Me hauna matricule ya kuonesha kama mezo ya Airtel na kuyua. Haiko tu unasema kwa lugha njoo Roho Mtakatifu anakuyua. Unaweza sema kwa lugha juu ulijifunza hayo ku TikTok. Me mwenye anapanaka lugha yeye peke ya kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eske unajua kama kuko siku punda ya Balamu ilisemaka me haiko mwanadamu? Kesho ilitumikisha sauti ya nani kuongea? Haikuishia pale tu, kuna kia kitabu ya Walawi. Kitabu ya Walawi inatuambia juu ya kuhani mkubwa. Mimi kenye kinanifurahisha njoo kipapajisi. Unajua jua nini Musa alikuwa na heshima ya hekalu? Juu alikuwa anajua kama haiko enjo wa kwanza kuijenga. Wa kwanza kujenga hekalu ilikuwa ni Eva. Alizala watoto watatu, wa kwanza ni Kaini, wa pili ni Abeli, wa tatu ni nani? Seti. Kaini ni image ya parvis. Abeli ni image ya lieu saint. Seti ni image ya lieu très saint. Je m'explique. Pourquoi Kaini ni image ya parvis? Parce que mu parvis sadaka zako zinaweza ingia mu parvis na hazitaitikiwa. Alikia na sadaka zikakataliwa malgré alikuya na sadaka. Alors que masikio ya Mungu haikuwake mu parvis, masikio ya Mungu inaanzia mulie saint. Juu sa malaika alikia fata baba yake ya Yohana, akumkuta mu parvis, alimkuta mulie saint. Unaona, hata Abeli anakufa sauti yake iko na kapasite ya kufika mbinguni. Mungu anakiambia Kaini, mbone sauti ya ndugu yako iko na lilio huku kwenye niko. Utaniuliza Seti nilie trese juu ya nini? Hakuna mwenye anaweza ingia mulie trese na atoke yako vile gisi aliingia. Biblia inasema wakati Seti alizaliwa ndipo wanadamu wakaanza tena kumuita Mungu. Mungu iko na besoin ya generation yenye wakishimama bafumu wanakosa kazi, wakishimama ya des choses yenye vinapasha anguka sawa unashimama. Utoke hapa siku ya leo na uende uime bachawi yote ya jamaa yenu kazi. Bashangale mwenye walikuwa wanapanzia yako kichwa, alishajua die ni nani, identite yake. Identite yako ni nini? Mungu amekia niambie mtu mmoja hivi, we ni kichwa na hauko mkia. We ni wa kwanza hauko wa mwisho. We ni yule mwenye iko na mwenye alitumwa na mwenye iko na alikuwa. Kunabakia si minute zinataisha. Mimi najua kwenye niko naenda. Nisikie sasa hapa. Kwenye nimesoma njoo hapa, nimesoma mkitabu ya Matendo ya Mitume. Mu Nouveau Testament kuko tu livre tatu zenye hazimalizike na amen. Livre zingine zote zinamalizika na amen. Sauf livre tatu. Kuna kuya epitre ya tatu ya Jean, kuna kia Jacques na kuna kia Matendo ya Mitume. Nipatie minute. Pourquoi Bwana Yesu asifiwe? Pourquoi 3 Jean haikumalizika na amen? Juu balikuwa wanaiandikia tipo moja wanamuita Gaius. 3 Jean, epitre ya 3 Jean ni ya Gaius. Pourquoi Jacques haimalizike na amen? Haikuheshimia salutation za mwanzo, haiwezi heshimia amen ya mwisho. Juu Jacques yeye inajifonde tu kuwafanya zambi. Mimi siko kule kote, niko mkitabu ya Matendo ya Mitume. Pourquoi kitabu ya Matendo ya Mitume isiandiki isimalize na amen? Meke kinanifurahisha njoo hiki. Biblia pale kwenye nimesoma ni verse ya mwisho ya kitabu ya Matendo ya Mitume. Biblia inasema hivi, na Paulo alikuwa katika nyumba aliyoikodisha, watu wakikuja muangalia akiwahubiri juu ya habari za nani? Za Yesu Kristo.
Pourquoi Paulo abakie mnyumba na watu bamukute kule juu abahubiri juu ya nini? Ila fali benye batatoka muile nyumba baende baoneshe Yesu Kristo mwenye Paulo aliwahubiri muile nyumba. Ni kusema matendo ya mitume haikuisha juu matendo ya mitume inaisha. We na we uko continualité ya kitabu ya matendo ya mitume. Inabidi dunia ijue matendo yako, inabidi watu wajue kuko mtoto wa Shabade mwenye alizaliwaka me akukufa sa mtoto wa Shabade, alikufa sa kiongozi wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie amene nikwambie neno mbili tatu. Ongeza amene zaidi ya pale nikwambie neno mbili tatu. Nipatie amene zaidi ya jirani yako nikwambie neno mbili tatu. Yesu Kristo generation ilikuwa naye besoin. Mais alirudia mumbingu na bakujuaka kama Yesu ndio alirudia. Jean anafika mumbingu mwenye alikuwa mtume wa Yesu Kristo kudunia, anakosa Yesu. Banauliza nani kuna uwezo ya kuvunja hii mihuri saba? Yesu haiko. Yesu anakosekana. Japo iko. Sasha anaanza alia, mzee mwana yake anamwambia tazama simba la kabila wa Yuda. Message anaangalia kuona simba kaona kondoo. Pourquoi? Parce que mwenye alishafanya vikubwa haiko ndio anasema vikubwa yake. Inapasha kukwe mwenye anapasha sema vikubwa yako. Vile vyako vya kujiposte vya kusema belle femme huyu auko wakiana, wakiana ajisemaki, wakiana wengine ndio wanamusemaka huyu dada na kuwa wa danger. Vile vyako vya kujiita daddy, mami, internationale, nationale ni vya bongo. Haiko wewe ndio unajipatia jina. Mtoto mwenye anajipatia jina ni pepo. Kila mtoto mwalizaliwa na muzazi, muzazi ndio anampatiaka jina na tabia yake nampatia jina mukartier. Eh? Mimi namaliza, zinaisha, kuna bakia 2 minutes. Mimi naongeza nikisema hivi. Mimi naongeza nikisema hivi. Hata wakuite mfupi na unajua kama uko mfupi sa mbegu ya haradani, usikuwe napoteza matumaini. Juu Biblia inasema hata mkiwa na imani ndogo kama mbegu ya haradani, mnaweza kuhamisha hii mlima na inama. Manake probleme haiko mutae, probleme haiko mkonteni yenye mwenye tae iko nayo. Sema hivi, Baba, asubuhi jioni ya leo mimi nasema hivi, mie njo mwenye hii kizazi iko naye aje. Nipatie sauti zaidi ya pale, sema mie njo mwenye hii kizazi iko naye aje. Mimi nasema hivi, sitashindwa kwenye wengine walishindia. Na Mungu ananiambia niseme hivi, hamutazala watoto wenye watabashinda mu hii generation. Mutazala watoto wenye watakuwa sifa yenyu. Mutazala watoto wenye watawaheshimilisha. Ndoa zenyu hazitakuwa kunakuwa kuma TikTok, ndoa zenyu zitakuwa nakuwa ushuhuda muvinywa ya watu. Kila jeune mwenye aliingia hapa jioni ya leo, mimi nakutosha murashe ya watu ya kushindwa, mimi nakudepose kuneema ya watu wa kukuendelesha mbali.